Mambo matatu kutokana na kilichoendelea leo. Mambo matatu kutokana na kilichoendelea leo. Cha kwanza, lazima tusisahau hii kesi ilipoanza kupitia Waziri Bashungwa, walitaka bungeni kesi isikilizwe kwa njia ya mtandao kama mnakumbuka, mpaka tulipopiga kelele na tukakataa, tukataka kesi ije kwenye open court. Hii ni kesi kubwa, ni kesi ya uhaini. Na kwa taarifa yenu wananchi, serikali inakuja hapa mkisikia republic dhidi, yani ni jamhuri dhidi ya mtu fulani. Kwa hiyo hii kesi kwa maana nyingine ni wananchi wa Tanzania dhidi ya Tundu Lissu. Kwa hiyo hii kesi wananchi wanao, jina la wananchi linalotumiwa, wanapaswa wajue ni nini kinachoendelea kwenye kesi hii. Mtego wa kwanza, ili tusiwe na kusahau, walijaribu mwanzoni kupitia Bashungwa na mpaka akatangaza bungeni kwamba hii kesi isikilizwe kwa njia za mtandao. Kwa nini? Kwa hii tunayoita Zoom. Tukakataa. Kesi imekuja hapa kila baada ya siku 14 Tundu anakuja hapa anazungumza na Watanzania na ana expose jinsi rasilimali zenu, kodi zenu zinavyotumiwa vibaya kufanya siasa. Samia ameshindwa kuongoza, hana anachoweza kuambia Watanzania. Miradi imesimama, SGR imesimama, hali ya mahospitalini ni mbaya, hawezi kushindana na Tundu Lissu, anatumia mahakama kumkandamiza Tundu Lissu. Sasa leo wanasema wanataka kesi isiwe live streamed, kwa maana ya kwamba Lissu asipate access ya kuonekana na wananchi, na hii kesi ambayo ni bogus case isionekane na wananchi, na wananchi wasipime uzito wa hiyo kesi. Kwa sababu mnisikilize kwa makini, Mahakama Kuu imesema hivi, mashahidi wafichwe identity zao, wao ni nani, wanakaa wapi, majina yao ni nani. Lakini mahakama haijasema kwamba substance of the case, yani substance, maudhui ya kesi unayokuja kutoa yafichwe. Maudhui unachosema, huo uhaini unaokuja kusema Lissu anao ni nini? Mahakama haijasema ufichwe. Sasa mawakili wa serikali wanaomba hadi maudhui, substance of the case ifichwe. Hilo jambo hatutakubali na dunia haitakubali. Na wanachadema na Watanzania, haya yote ni kujaribu kuwakatisha tamaa. Lakini nataka nimwambie Samia, sisi sio watu wa kukata tamaa, hata tuuawe wote, sisi hatukati tamaa, tutapigania haki. Na haki anayopigania Tundu Lissu sio yake tu, ni kwa Watanzania wote, kwa sababu wewe unaweza kufikiri leo hayakuhusu, kesho ukawekewa kesi wakajaribu kuficha mashahidi ili wakunyonge. Kwa hiyo unapoona Lissu anafanyiwa hivi, sio yeye, ni Watanzania wote, mjue mko kwenye hatari. Kwa hiyo tusikubali. Tunataka kesi iwe live streamed kama kawaida, Watanzania wapime huo uhaini ambao umemshikilia Lissu tangu siku zote ni nini, substance of the case. Waondoe hiyo whereabout, waondoe identity, waondoe nini, lakini watu wasikilize ni nini hao mashahidi wanakuja kusema. Ndicho tunachotaka. Na mwelewe, Lissu hata akiwa ndani anaogopwa, akiwa gerezani na mitutu. Sasa wanaogopa hata akizungumza kila baada ya siku 14. Na sisi tunasema tunataka azungumze na Watanzania kila baada ya siku 14. Msikate tamaa, muwe imara, tutashinda. Mungu awabariki sana.